Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea gharama ya work visa ya Canada. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ujue ni gharama kiasi gani zitakukosti wewe ili uweze kuingia Canada. Na hii gharama ni ambayo hutoweza kutumia agent, na kama utatumia agent pia kila agent ana gharama zake. Kwa hiyo hii ni gharama ambayo wewe utatoa ili uweze kuingia Canada kwa visa ya kazi. Kwanza naanza gharama ya kwanza. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabla ya kusikiliza, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment. Share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, usipende kuishia njiani, kutoelewa kitu. Kwa hiyo sikiliza, na kwenda kukutajia gharama ya kwanza. Namba 1, kuapply utalipia dola 155, yani ya work permit utalipia gharama ya dola 155. Hii ndo namba moja ambayo utatakiwa kulipia wewe. Kwa hiyo uta calculate hapo dola 155 ni sawa sawa na shilingi ngapi, utaangalia. Gharama namba 2 ni gharama za fingerprint. Kwa hiyo kama unakwenda kufanya fingerprint pale utalipia dola 85 za Canada. Yaani utalipia dola 85 kwa ajili ya fingerprint, wakuchukue fingerprint yako ni dola hiyo 85. Gharama ya tatu ni gharama ya medical care. Hii inategemea na nchi yako. Yaani inategemea nchi kama Kenya ina gharama zao, Tanzania kuna gharama zao, Kongo kuna gharama zao, kila nchi inategemea na gharama zake kwa ajili ya medical care. Kwa hiyo watakupima magonjwa yako yote, kama una ugonjwa fulani watakuandikia pale kwamba huyu ana ugonjwa fulani, kama hauna wataandika hauna. Kwa hiyo gharama inategemea na nchi yako. Na nyingine tena gharama za CV. Hii CV inakuwa haiko nani sana, gharama yake sio kubwa sana. Kama unaweza kuandika CV utaandika mwenyewe. Kama huwezi, kuna wale watu wanaoandika CV kila siku, inasisitiza. Wapo watu special wanaoandika CV, watakuandikia CV yako vizuri, watakuwekea safi ambayo itakubalika na inayoendana na hiyo kazi unayokwenda kufanya. Kumbuka Canada nilishaelezea, Canada wana CV yao special. Yaani Canadian CV ambayo haiendani na nchi yoyote. Kwa Canada wana CV yao. Kwa hiyo kama huwezi kuandika CV, usije ukaharibu. Ukiandika kama hujui, unaweza ukaharibu ukakosa kazi. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye kujaza hiyo fomu. Kama unaweza andika CV yako iwe nzuri, kama huwezi, kuna watu special kwa ajili ya CV. Watakuandikia CV yako vizuri, na nilishasema kwa yule anayehitaji CV nimetoa namba kwa watu wengi sana. Yule anaandika CV, gharama sio kubwa sana, ni pesa ndogo tu ya kawaida ambayo haitakuumiza. Pia gharama zingine, kama huna passport, gharama ya passport hiyo nafikiri inajulikana kwa Tanzania, Kenya na wenyewe pia wana gharama zao. Kama huna passport huwezi ukaapply kazi. Apply kazi ukiwa na passport yako unayo mkononi, umethibitisha kabisa umeishika. Na passport ya sasa hivi ni ile ambao wanataka ya muda mrefu, ile ya miaka 10. Kwa hiyo ile passport ya miaka 10 itakufanya wewe upate kazi. Sio zile passport za temporary, hapana, zile hazikubaliki. Wewe na passport yako ya miaka 10 itakusaidia wewe kupata kazi. Bila passport uweze ukapata kazi yoyote. Kuna gharama zingine. Hizi gharama anatakiwa kulipa bosi, yani yule ambaye unaenda kumfanyia kazi. Ni gharama za LMI. Hizi sio gharama za kulipa wewe, kwa sababu hii ni gharama ni dola 1,000. Epuka yani kutapeliwa, usije ukatapeliwa ukaambiwa lipa hii gharama, usisubutu. Gharama hii analipa yule mwajiri wako ambaye anakwenda kukuajiri, kwa sababu hizi gharama zinalipiwa serikalini. Kama ni serikali ya Canada kule, anatakiwa kulipia yeye kwa vitu vingi, yaani huruhusiwi kulipia hizi gharama. Kwa hiyo epuka kudanganywa, epuka kutapeliwa. Kwa ujumla, kwa gharama zote ambazo unatakiwa ulipe wewe kwa hizi kazi ni dola 1,500. Dola 1,500 ndo hizi ni gharama ambazo zitakukosti kwa gharama ya kazi.
Kwa wewe kama unaenda Canada, kama unahitaji kwenda Canada, hizi ndo gharama ambazo utatakiwa kulipa. Kwa wale wanaotaka visa za kazi, hizi ndo gharama utakazolipa wewe. Kuna gharama zingine hizi kama nilivyosema atalipa mwajiri wako. Kwa hiyo najua mmenisikiliza na mmenielewa. Endelea kusubscribe chaneli yangu, endelea kulike hapo, kukomenti, kushare kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.